Kibenge TV.
Wanyarwanda wameshindwa wakati walisherekea kwamba Naluvumbu Kibambala amekufa, na kumbe ilikuwa ni kutaka kuwakula pesa. Bwana journaliste, wamekula pesa za Wanyarwanda bayana mchana, Naluvumbu akiona wanamuingizia Buhirwa $5000 kwamba amuue Naluvumbu Kibambala. Ule Byiringiro Robert namuambia akome na akomaziki. Naluvumbu ni mtoto yangu, mi ni mpwa yangu. Naluvumbu mama yake ni Mulabwe, haiko Mnyarwanda. Baba yake ni Mvumbu, mtoto wa Ruharara, e combattant résistant Maimai. Naluvumbu hayakuwaka Mnyarwanda. Wakongomani munisikie, hiyo ni machafuko ya Wanyarwanda, mastrategia ya Wanyarwanda ambazo wanataka kumchafua ambassadeur de la paix Naluvumbu Kibambala Mwami Wenjuki, notable wa Mashuba. Naluvumbu ni Mkongomani na damu ya Wakongomani.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Jambo mzee.
Jambo sana.
Kwa majina?
Ninaitwa ambassadeur de la paix SAMADAR Mwami Wembasi.
Niseme kwanza pole na hongera sana kazi ambayo ulifanya. Sasa hivi una muda mwingi sana tulikuwa tuko kwenye media yetu kwa sababu ya matatizo ambayo yalitokea ndugu yetu Naluvumbu.
Kwa kweli kama tunaizoea ni nyumba yetu ya Kibenge TV ambayo inapeperusha habari kwa kutetea wazalendo wa Kongomani na kutetea nchi yetu, tarafa zetu, masheferi zetu. Ndio maana shughuli zimenifunga na ndio maana umeona nilikuwa kwenye apsa usiku hizi zote, hasa kwa hii kipindi ambayo kilikuwa kigumu ambayo tumepitia ya ndugu yetu Naluvumbu Kibambala, notable Mwami Wenjuki.
Kabisa wewe ni mtu wa karibu sana wa Naluvumbu. Wakati Naluvumbu alitekwa, hizo habari ulizipokeaje? Na hususan pale kwa alisema kwamba anafariki. Hizo habari ulizipokeaje? Kama ndugu yake.
Kwa kweli bwana journaliste, wakati nilipopokea habari ya kwamba ndugu compatriot ami fidèle Naluvumbu Kibambala ametekwa na wahalifu wa bandia ambao wana njaa ya mkichwa na ambao wametaka ni watoto wa Wafuliru ambao wamegeukia wamemteka Naluvumbu Kibambala. Hiyo kitu kimeuma roho sana, sababu nimefikiria ikiwa ni watu ambao wasiojulikana ambao wamemteka Naluvumbu na wakijulikana kama ni Wafuliru, itakuwaje watu ambao wa Maimai wa Biloze Bishambuke tunawatetea kwa serikali kisha wamteke Naluvumbu Kibambala Mwami Wenjuki, défenseur des droits communs ya Babembe, Bavira, Wafuliru, Wanyindu na Warega, itakuwaje?
Sisi kwenye audio nyingi nasikia sana nyinyi na umesikia kwamba anasema kwamba mali mteka Naluvumbu ilikuwa ni Birwa. Alafu nyuma kuna audio nyingi unasikia mnagombana sana na Luvumbu na Birwa, mnavutana vutana. Ugomvi ni unakuwa unatokana na nini sana sana?
Kwa kweli bwana journaliste, sisi hatuna ugomvi na Buhirwa. Sisi ilikuwa ni kuwashauria. Tunashauria Kapapa, tunashauria Kijangala, tunashauria na Buhirwa na wengine wote ambao wako kama vile hao watu. Kwa maana ikipindi fulani ilifika haukuwa napita tena kwenye barabara RN5. Kwenye plene mzima walikuwa wanavula hata maiti wanaivula wasope pesa. Na wanakuvula manguo. Wafanya biashara walisumbuka kwa barabara hii, ikabidi tukamate mlengo wa kusema amani Sange et ses environs. Na mie ambassadeur de la paix SAMADAR Mwami Wembasi, mi njo nimecréer ile muradi ya kusema amani Sange et ses environs. Na tukasema ya kwamba tutaweka local defense. Tulienda na msafara wa gari 32 ukiwemo colonel wa la police Rushago, ikiwemo ANR, ikiwemo wanajeshi, tukienda Sange kuhamakia wale vijana waache kuiba raia, waache kusumbua raia, na wafanyabiashara wapande washuke, wako huru katika nchi yao. Na wakati umesikia kwamba ni watoto wetu wamegeukia ambao wanatafuta kupata pesa haraka, na ni wao wamepanda porini kufanya uzalendo, yani kupigania haki ya ulinzi wetu, nchi ya mababu wetu. Na ndio maana tulianza kuwashauria, tulianza kualika wakina Buhirwa tufanye renyo nao, wakina Kajangala, wakina Kapapa, tuambie wanaiba raia kwa nini? Unasikia? Na wakati tunawashauria wao wakatuona kama sisi tunawachafua.
Lakini ni wakati ya kuambia kwamba hapana, tunawataka kuwarudisha wapate kurudia katika mawazo iliyo sahihi ya kutetea taifa na kabila zao. Lakini wakati waligeukia kuanza kupora ngombe za Wafuliru, kuanza kukidnape watu kama ulivyoona wamemkidnape na Luvumbu Kibambala, kuanza kubaka. Na ndio maana tumesema hapana, ndugu zetu bado tunawapenda. Nyinyi ni vijana mnaweza kukomboa taifa, nyinyi ni vijana mnaweza kupigania nchi. Tokeni kwa yale mambo ili mwende kwenye mlengo wa kutetea raia na mali yao na kulinda mipaka ya nchi, maana tumevamiwa na hao Wanyarwanda na wakatuona kama sisi ni maadui. Na hiyo ndiyo kisa sasa ambacho kimemleta na Luvumbu kutekwa nyara. Lakini hiyo sio kisha wana journalist, sababu wale wametumiwa na imesikika waziwazi ya kwamba tumeuzwa pesa $25,000 ili kwamba waweze kutuua, na ndio maana wamefanya. Unaona bwana journalist, ule Buhirwa ni ndugu yetu, ni Mfuliru, lakini hatujui mambo yake.
Unafikiri kwamba Naluvumbu alitoka kwa sababu ya ugomvi wenu naye nyinyi kumwambia aache kufanya ubaya, au alitoka kwa sababu alitumwa na mtu ndio akateka Naluvumbu?
Bwana journaliste, imesemekana sababu tumesikia na tumeona rasmi namna gani wale Wanyarwanda wanasherehekea kwenye ma YouTube. Wanasema na Luvumbu alikuwa anawatukana, na Luvumbu alikuwa porte parole wa Maimai, na Biloza Bishambuke alikuwa anasema vibaya. Na wakati sio hiyo kumteka, aseme mafarakano ya sisi na Buhirwa, hatuna mafarakano yoyote. Sababu Buhirwa ni Mfuliru na Luvumbu Kibambala ni Mfuliru, Samadare ni Mfuliru.
Lakini nimesikia kwenye audio na Luvumbu akiongea na Biro kwamba akasema na Luvumbu unanima sana mtula na kio unanisumbua sana.
Anamuima amani.
Sasa ni kwa nini? Nafikiri ni kwa sababu ya hiyo, sababu ilikuwa labda alimteka kwa labda kwa ugomvi pale kwenye alimpiga biskari ndio kwenye angefanya mtirie mabale na mwachia anaenda. Sasa nafikiri ni nini? Ugomvi au hapo kidogo hatuelewi hapo.
Bwana journalist, acha nikwambie, haikuwa ugomvi. Ugomvi ni kusema sababu na Luvumbu Kibambala ni mubalozi wa amani. Ni mubalozi wa amani. Wakati raia inasumbuka na mtu ambaye anasumbua raia tunamjua, lazima tumwatake yule mtu. Na wakati wameshikia kama ni mashauri yetu haikuwaingia, wakaona kama ni magomvi. Lakini sisi ilikuwa ni kuwaponya watoe katika izihara ya kuiba raia, ya kusumbua raia, ili walete amani. Na wakati unaambia mtu kweli, unajua kweli inaumia, inaumiza bwana journaliste. Na wakati kweli inaumiza, na ndio pale unaonekana adui. Sisi hatuko adui wa Kapapa, sisi hatuko adui wa Kijangala, sisi hatuko adui wa nani, wa Buhirwa au huyo Muhivwa au huyo Karoti au huyo Alexis Ngwega Mlemera. Sisi hatuko maadui wao. Sisi tunawaambia ya kwamba wakumbuke damu za Wakongomani zilizomwagwa bure bila hatia kwa sababu tu ya uvamizi tumevamiwa na hawa Wanyarwanda ambao unawajua na ambao wametusumbua wana journalist.
Kwa maanisha kwamba adui wa raia wewe ni adui wako pia, sababu wewe ni mtu ambaye unatetea amani.
We, bwana journaliste, adui wa raia ni adui wangu. Adui wa raia ni adui wa Luvumbu Kibambala. Na Luvumbu Kibambala hakuiba, hakubaka. Unasikia bwana journaliste? Lakini kwa sababu ya ule utetezi, ya ule uzalendo, anatumia uzalendo. Ye ni leader, anautilize leadership, na ndio maana umeona amesumbuka na umeona raia, sababu raia inajua kazi tunayoifanyia. Raia imesimama kutomboka, raia imesimama kuona huzuni kwa sababu ya kutekwa kwake na Luvumbu Kibambala, sababu dunia nzima imesimama. Raia wa Kongomani walio ndani ya nchi na walio nje ya nchi wote wameandamana kwenye simu kumuita Buhirwa, kumwambia na Luvumbu umwachilie awe huru, sababu ni mzalendo halisi ambaye anatetea ardhi yetu. Na ndio maana umeona Wanyarwanda wameshindwa wakati walisherekea kwamba na Luvumbu Kibambala amekufa, na kumbe ilikuwa ni kutaka kuwakula pesa. Bwana journaliste, wamekula pesa za Wanyarwanda bayana mchana, na Luvumbu akiona wanamuingizia Buhirwa $5,000 kwamba amuue na Luvumbu Kibambala. Ameingizwa pesa na pesa imefika na akamuonyesha. Na ndio maana umeona amemwambia alazwe. Hiyo haikuwa mchezo. Ninasikia watu wanazungumza mambo ambayo ni ya huzuni, yanahuzunisha moyo wetu kuona ya kwamba kina Karoti yeye ndio alikuwa wa kwanza kutuma audio na picha Anauliza SAMADAR, sasa huyu Naluvumbu alikuwa anatoka wapi? Huyo mtoto alikuwa anatoka wapi? Amewekwa nguvuni, useme tena huyo Karoti.
Kuna mimi hapo ningeuliza mpaka Naluvumbu akatekwa alikuwa anatoka wapi? Maana tunazoea anaishi Uvira kule.
Bwana journaliste, Naluvumbu Kibambala ni notable wa Mashuba, njo kijiji chake, kijiji ambacho kinakuwa chini ya Mulenge. Alors ile Mashuba, Banyarwanda walifika pale Mashuba kubomoa Mashuba na kupora ngombe za raia. Sasa yeye kama notable il faut aende kufanya visite familiale na kuambia watu warudie kwenye kijiji. Na wakati alipokuwa sasa akirudia kutoka Mulenge kurudisha raia wake warudie Mashuba, na njo wakati sasa ye doria mtu ambaye tunamjua njo mtu ambaye amefanya doria kumuita ndugu Buhirwa na kuja kumshika Naluvumbu. Unasikia bwana journaliste, alikuwa kwenye visite familiale ile autorisé kwenda kuangalia ye kama notable, kuangalia watu wake wa Mashuba na kuwaambia hapana, amani iwe, mrudie kwenye kijiji na kijiji kisiweze kubomoka. Hiyo ndio alikuwa
Unafikiri kwa nini Bwiro aliposti picha na Luvumbu anafariki? Watu wengi tumeumia, wengi kulia. Nafikiri ilikuwa ni kwa nini akaposti picha vile wakati alikuwa hajafariki?
Bwana journaliste, intention ya Buhirwa ilikuwa ni kumuua Naluvumbu, sababu amechukua silaha yake mara pili aweze kumuua Naluvumbu. Mais un certain asego wake mwanamuita Demai njo alikuwa alisimama katikati, akamwambia usimuue Naluvumbu, sababu tumemkamatia muwatu na watu walituona gisi tumeweza kumshika kumteka. Sasa tukimuua tutakuwa wapi? Na unaona jinsi namna gani Wafuliru wenye wako mguvernema na wengine wasiokuwa Wafuliru, Wabembe, Warega, Wanyindu na Wavira wanatuita. Sasa raia yetu itabakia wapi? Watoto wetu watabakia wapi? Mara pili anasimama katikati, na hapo Wanyarwanda wako wanaita Naluvumbu anaona nasikia watume pesa njo amuue, njo wakatumana $5000 na wakamuonyesha, akamwambia bwana Naluvumbu, hivi $5000 inaingia sasa hapa, lala macharichari, nitumia hao watu foto ili waone kama umekwisha kufariki. Ndio ilikuwa hivyo.
Umesema kuwa ni Karoti ndo alikuwa wa kwanza kuposti picha na Luvumbu kufariki. Ameipata picha aje?
Ya, na Karoti alikuwa wa kwanza kutumiwa picha. Ina maana hao wa Karoti wako na clique yao ambayo ni shene ndefu. Ukiwasikia kwenye maaudio, sisi tukisema na aiza hatujasema, wao wanatangaza habari zetu. Yani ni maele ambayo tuko tunaenda tunaangalia wanatumika na wanani na wanani kwa kusaliti Wafuliru. Ule Karoti njo alikuwa wa kwanza kutumana audio na kusema mambo mengi sana kama Naluvumbu hatarudia, Naluvumbu atakufa, ni muulize SAMADAR, muulize mzee Mchepe na paramia wazee wa heshima, wazee wa notable wa mwingine, huyo Karoti na hajui anayokisema kwa sababu ya njaa ya mkichwa. Watu kama wale wana journaliste wako na njaa ya mkichwa, na ndio maana wameuza zamiri zao na kuuzisha haki ya ulinzi, haki ya ukongomani wameuza. Huyo Karoti ndio alikuwa wa kwanza kutuma picha. Sasa sijui ile picha Karoti nani ameweza kumtumia nayo na akawa wa kwanza kuiposti kwenye magrupu na kusema maneno ya kashifu ya kuonyesha kama Naluvumbu hawezi kurudia kuwa hai. Sasa amepata haya, Mungu ameongeza Naluvumbu Kibambala siku za kuishi.
Na kwa nini tumeona video nyingi Wanyamulenge wakisherehekea kifo
Wanyarwanda.
ndugu yetu Naluvumbu, na huku Karoti mwenyewe pia amesherehekea swala, mwisho wa siku akasema kwamba hii ilikuwa ni mchezo ambao mcheza nyie, ni mradi mrecruit Birwa awe aje kusaidia Bishambuke.
Bwana journaliste, kitu ambacho nitakuambia wewe kama Mkongomani, japokuwa uko journaliste, journalisme yako inasema hauna ubaguzi, wewe uko Médecins Sans Frontières, ni hivyo unakaribisha watu wote, lakini kinywa yako iokoke. Hao watu sio Wanyamulenge, ni Wanyarwanda. Niite mimi Mnyamulenge sababu mimi ndio coordinateur wa MMF, Mulenge Mlima wa Mfuliru. Hawa ni Wanyarwanda, wajiite Wakongomani, wajiite wanani, lakini inawabidi watoke kwenye jina ya Mulenge. Mulenge ni mlima wa Mfuliru. Hapo nataka kurecadrer kinywa yako bwana journalist. Acha nikuambie tatizo iliyoko bwana journalist ni tatizo ya udongo, ni tatizo ya kumilikiwa. Hawa Wanyarwanda Watusi wametoka Rwanda kuvamia nchi ya Kongo. Sasa hawawezi kupenda mtu kama SAMADAR, ambassadeur de la paix SAMADAR Mwami Wembasi, ambaye anawaambia kweli. Hawawezi kupenda na Luvumbu Kibambala Mwami Wenjuki sababu anawaambia kweli. Lazima watakuchukia. Na mambo yao wanayoyafanya, wanatafuta harakati zote ili watuangamize, watuue. Ni sisi tunalindwa na Mungu na rahia pia iko nyuma yetu. Na hao Wanyarwanda sasa ukiwaambia kweli kama wao si Wakongomani, wanakuchukia. Ukiwaambia kwamba wao si Wanyamulenge, wanakuchukia. Na ndio maana umeona wameforce kwa nguvu lile jina liingie kwenye vichwa vya Wakongomani. Na ndio maana na sisi tunapigana, ili tusiache watoto wetu kwenye hali mbaya ya hii jina ya Wanyamulenge, wakati tunawajua wao ni Wanyarwanda, wametoka Rwanda. Na ndio maana sisi, sababu wametaka kuumbia kabila isiyokuwa kabila katika Kongo. Maana katika kabila 450, bwana journalist, hakuna kabila ya Wanyamulenge limundani na hakuna Kinyamulenge, na wao ni Wanyarwanda, ni wakaaji bure katika nchi yetu. Ukiangalia hali ya nchi ya kuishi kwao, kama ni Wakongomani, hawana daristi, hawana mashamba ya kulima.
Samahani, swali kwamba kwa nini wameshirikia kifo cha Naluvumbu? Ni kwa sababu ya wenyewe ndio Naluvumbu ndio wanakuwa wanawasumbua sana, au tuseme nini?
Oh, wenyewe wamesema huyo na Luvumbu aliwasumbua, alikuwa anawatukana ngu Nyarwanda. Sababu nimekuambia kweli naumiza. Na wakati na Luvumbu anasimama kutetea ardhi zetu, tunatetea Mwenga Bari Itombwe, tunatetea Fizi na tunatetea Uvira. Na ndio maana umeona wamesherekea kusikia kama na Luvumbu amekufa. Sasa wao Wanyarwanda ni wao wametoa pesa ili waweze kutuangamiza. Na ndio maana umeona kwenye ma YouTube wamesherehekea sana, bwana journalist.
Kwa ni kipi ambacho labda unaweza kuambia watazamaji ambao kwa sababu kuangalia hali ya Naluvumbu inaendelea aje na mpaka hivi amefikia wapi?
Bwana journalist na watazamaji wote ambao wanatutazama, kwanza ninasema shukurani kwa Wakongomani wote mahali mlipo, Wakongomani ambao walipo ndani ya nchi na wengine ambao wako nje ya nchi, ambao wanaendelea kufata vipindi vyetu vya kisiasa na uteteaji na kusema kweli katika nchi yetu na kusapoti hii television TV Kibenge TV ambayo inapeperusha sauti yetu ili mtusikilize. Ni kusema ya kwamba tumewashukuru kwa kazi kubwa mmefanya, simu zenyu mmepigia ndugu Buhirwa na michango yenyu mmeifanya ili ndugu Buhirwa aweze kumwachilia ndugu na Luvumbu Kibambala. Tunashukuru wa grand notable wetu, wa excellence, ba honorable ambao wameita kwenye masimu, na wanajeshi pia wa colonel na wa general ambao wamepiga hata simu na wakusema ya kwamba wako nyuma yetu. Kwa kweli Wabembe tunawashukuru, Warega tunawashukuru, Wanyindu tunawashukuru, Wavira tunawashukuru, hususan Wafuliru tunawashukuru kwa kazi yote ambayo mmefanya. Hata ndugu zetu na Luvumbu Kibambala yuko hai na afya yake inatembea vizuri na matunzo anaendelea kufata. Na mpaka leo ndugu yetu Buhirwa amesema ya kwamba yuko tayari kujiunga naye kwa amani na kutetea ardhi yetu sawa kawaida. Na amesema yale mabaya yote aliyoyafanya, anasema watu wamsamehe. Njogisa amesema, yani damu ya mubalozi wa amani na Luvumbu Kibambala inaweza kuokoa hawa watoto wetu waliogeukia. Na tunaalika hawa wa ndugu zetu wa Karoti na wengine wa Alexis Ngwega Mulemera na wengine ambao wako kama hawa wa vijana ambao tunawajua, wageuke waje tutafute kutetea kabila zetu ili wasiwe watumwa wa hawa watu, sababu hakuna mtu ambaye tumechota kidole, lakini wao wenyewe kwenye maojo yao wametangaza rasmi na wamesema mambo mengi. Lakini sisi kama wazazi, sisi kama wabalozi wa amani, na hatuko wa maadui wa Wanyarwanda, hapana, kama jinsi wanavyotushikilia. Nimesikia bwana Robert Byiringiro amekuwa hapa, yeye mteteaji, muuaji mkubwa aliyeua watu wa Kipupu, Kamombo, ameua watu Bilalo Mbili, ameua watu Bijombo, na leo anakuya kupanda kwenye Kibenge TV anasema Hapo ndipo ataona kama Wafuliru, Wabembe, Warega, Wanyindu, sisi hatuko waadui wa Wanyarwanda. Hapana, bila tunasema kweli, na kweli napita mumoto haiwezi kurungula. Na ndio maana tunawaambia Wanyarwanda, sisi hatuko maadui zenyu, lakini tunawakumbusha ile kweli mlioisahau. Mlisahau gisi mumekuja, dokima ziko kwa SR, CCR, jinsi mlivyokuja kama Wanyarwanda, mlivyosoma kama Wanyarwanda, dokima ziko. Na hapo ndipo tunawaambia murudilie pale, na mtakaporudilia pale amani itaonekana. Muache huru mulenge mlima wa Mfuliru, muache hiyo jina, mtoke mwa hiyo jina, mujite washikama Wanyarwanda, Wakongomani, hatuna rapport. Na isitoshe bwana journaliste, waache Bijombo ya Wavira. Bijombo ni groupement yenye iko msheferi ya Wavira, waache groupement ya Bijombo. Isitoshe waache Minembwe. Minembwe ni ya Wabembe ambayo iko parti moya iko emo Itombwe Mwenga na parti ingine iko ya Babembe uko Minembwe. Na ndio maana tunasema ya kwamba ndugu zetu Wanyarwanda watusikie na waelewe, watafute amani, sababu Biblia inasema uwe na bidii kutafuta amani na watu wote. Kwa hiyo damu ambazo zimemwagika za Wakongomani waone ya kwamba ni tosha sasa, waachie pale.
Kwa ni kweli kwamba Biru amemsamehe na amesema kwamba pia na wamsamehe, na maana kesho ama kesho yetu tukisafiri tena plane akituvua manguo mtaamua nini nyinyi kama wazalendo. Imani kwamba Luvumbu ameumia sana sasa hivi yuko hospital amelazwa. Haya makosa yote ambayo ameyafanya inamaanisha kwamba mmemsamehe kabisa na kabisa vizuri.
Bwana journaliste, ikiwepo tena watarudilia ile makosa. Tumesema ni wabandi. Bandi anakuwa naokoka. Sauli alikuwa muuaji, lakini alipokutanana na Yesu alibadilika na akaitwa Paulo. Naye kama anasema ameokoka, yabidi tuone matendo. Amani ipatikane kwa usafiri wa wafanyabiashara. Amani ionekane kwenye mingini yetu. Ngombe za wafugaji na walimaji watembee huru, walime na warudie. Tusikie kama amani inatangazwa pale. Pale ndio tutaona kama ndugu Buhirwa ameokoka.
Nahisi kwamba kumbana na Luvumbu haikuwa rahisi sana, na wakati alimteka na unafikiri umeshtuka hivi sasa hivi unajisikiaje? Unajisikia uko mwa security ama uko na security?
Bwana journaliste, kwa kweli mimi nasema Mfuliru mwenzangu hawezi akaniua. Sababu mimi ni Mfuliru naye ni Mfuliru. Mubembe hawezi kuniua.
Lakini anaweza kutorture.
Nani Muvira hawezi kuniua. Lakini kama natumia njaa ya mkichwa, aone faida yake mwenyewe, asione faida ya walio wengi. Kama hivi tunapanda kwenye YouTube, tunazungumza kwa faida ya walio wengi. Mimi kama coordinateur wa Leaders Unis, ambassadeur de la paix SAMADAR, nina coordonné Mwenga, Bari, Itombwe, Fizi na Uvira. Tunatetea kabila zetu zote jinsi ziko tano, kusema ya kwamba hatuwezi kukubali tuendelee kuwa kunyanyasika na watu wageni tuliowajua, ili kwamba ardhi yetu iwe faida yao Wanyarwanda. Hapana. Sasa kisha weye utumiwa na wale Wanyarwanda upewe rushwa. Rushwa haina nafasi. Rushwa, waliokula rushwa hawana maisha marefu. Na ndio maana tunasema hao ndugu zetu tunawaomba amani iwe kwenye Plaine de la Ruzizi na waheshimu serikali, maana serikali iko bien dirigée na kila nafasi kuna wanotable, kuna wanajeshi wa nchi, wale waheshimie jeshi ya nchi na wasinyanyase jeshi ya nchi. Ikiwa wanahitaji kutumika na jeshi ya nchi, waje wajisalimishe.
Ni kipi ambacho labda ungemwambia Byiringiro baada ya kusema kwamba na Luvumbu ni mtoto wao amemlea, lakini pia amesema hawezi taka na Luvumbu akufe kwa sababu bado ana faida naye, kesho atarudia kwao Mlenge, sababu wao ni Wanyamulenge, na anasema yeye na Luvumbu sio Mfuliru.
Wanyarwanda, bwana journaliste. Bwana journaliste, kwa kweli unagusia neno nzuri. Ule Byiringiro Robert namuambia akome na akomaziki. Na Luvumbu ni mtoto yangu, mimi ni mpwa yangu. Na Luvumbu mama yake ni Mulabwe, haiko Mnyarwanda. Baba yake ni Mvumbu, mtoto wa Ruharara. E combattant résistant Maimai.
Na Luvumbu hayakuwaka Munyarwanda. Wakongomani munisikie, hiyo ni machafuko ya Wanyarwanda, mastrategia ya Wanyarwanda ambazo wanataka kumchafua ambassadeur de la paix na Luvumbu Kibambala Mwami Wenjuki, notable wa Mashuba. Na Luvumbu ni Mkongomani na damu ya Wakongomani. Huyo Byiringiro Robert ambaye anakuja hapa ni uongo wake mtupu, na wameona haya baada ya kusherekea kwenye YouTube kama na Luvumbu anakufa, njoo wanakuja sasa waonekane kama hapana hatuku, wao njoo wametaka kwanza. Ule Byiringiro Robert siku ndamkutanisha hapa bwana journalist, tagombana mangumi hapa, sababu ule bwana Byiringiro Robert iko anakuja kupanda hapa ni muuaji mkubwa. Yeye ndio mteteaji wa Gumino tu kwa Android, na yeye ndio anafanya mabaya yote.
Amekubali kuweka silaha chini, si wao wako tayari kuweka silaha chini mradi amani irudie, lakini nyinyi sijaona kule chini kwa Tommy Tambwe ambacho alikuwa afanya kikao cha kurudisha amani. Kwa nini nyinyi kule mkufika kule chini kufanya kikao na kwa nini kabisa?
Bana journaliste, acha nikuambie, hao Wanyarwanda ni wanafiki. Unapomuona anazungumza na wewe, lakini ujue ya kwamba huyo ni mnafiki, anaweza kukuua. Wao wenyewe amesema ya kwamba hawana ruhusa, hawana memize ya kufikia Makanika au Sematama au Sebatie, huyu mwingine koloneli mwenye ana alipanda, na hawana memize kufikia Nyamusaraba. Unasikia? Sasa kwa nini sasa wao ambao wanasema hawana memize kwa kufikiria hao watu, kisha ndio wanataka aseme amani? Hakuna amani. Ingekuwa ni amani kama hawako wanatoroka jeshi. Wakanali tano ambao wanatimuka jeshi leo wanakwenda kujiunga na Makanika, wanafanya grupu ya terorisme. Sisi Maimai na Biloze Bishambuke hatuko maadui wa serikali, lakini sisi tunatetea haki, ardhi ya mababu, udongo wa Mobutu, udongo wa Kasavubu, udongo wa Laurent Desire Kabila ambao unataka kunyanyasika na hao Wanyarwanda. Na umewaona hao Wanyarwanda wakati walikuja namna gani walitunyanyasa bwana journalist, walitutemea mkinywa, walitunyambia machungu, walitubebesha fimbo. Hiyo hatuwezi kusahau. Hivi tunavaa miwani na tuko na maretroviseur, tunaona mbele kwenye tunakwenda na tunaona nyuma kwenye tunatoka na mahali tuliko. Hatuwezi tukadanganywa tena bwana journalist.
Unafikiri ni kipi kifanyike ili mradi amani irudie?
Amani wakitaka amani, amani itakuwa. Sababu mimi ni mojawapo wa suluhisho wa kuleta amani, na Luvumbu Kibambala ni mmojawapo wa suluhisho wa kuleta amani katika nchi ya Kongo. Hususan kama wanataka amani irudie, sababu una programu ya kusema tujenge amani kwetu katika Kibenge TV. Na kweli bwana journaliste, katika kujenga amani na sisi tunataka amani, lakini katika kujenga amani ni kuambiana kweli, watu waijue kweli na watu wajijue wako wapi na watu wajue wametokea wapi na wako wapi. Hao Wanyarwanda wamekuja, tumejua, tumesoma nao, waliitwa Wanyarwanda na tulikuwa tunawachokoza Wanyarwanda, kabila mchafu, kula nyama na kuvala ngozi. Ile wimbo ni adage, ile wimbo ni slogan kwa hii age yetu ambao tumeweza kusoma na wao wanajua.
Kuna baadhi ya interview tulifanya na Karoti akasema kuwa kwa sasa hivi tunaongea hapa Mlenge kuna Wanyamulenge ambao nyinyi mnaita Wanyarwanda wanaishi na Wafuliru pamoja na Wambote. Hivi Karoti amesema kweli au vipi?
Bwana journaliste, ulikuwepo wakati ulikwenda kuréclamer kwa opinion internationale ke nationale kuambia ya kwamba watazame hakuna Wanyarwanda hapa Mulenge. Mulenge hakuna hata mguu wa Mnyarwanda ambao unakuwa Mulenge. Ambao wanaishi Mulenge ni wa autochtone, wa pygmées na Wafuliru. Yaani Mulenge kuna Mulenge E na Mulenge D. Mulenge E ni Mulama, Mulenge D ni Kishagala. Na wote ambao wanaishi pale ni Wafuliru. Ule Karoti nimekuambia ni mtu kwanza, mimi siwezi kuzungumza na Karoti. Karoti ni mtu ambaye hajua anayosema, hana argument. Ukimsikia anavyoongea, anaongea tu pu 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 pu. Ukitafuta nini ameongea katika ile maneno, hautaona jambo lolote. Ni mtu ambaye amegeukia, kwa sababu anapewa ka 10 dollars, anapewa ka 5 dollars, anauza haki ya ulinzi wake, na ule ni mtumwa, ce sont les esclaves, eh? Na ingekuwa basi ana maargument angeonyesha koma Mulenge iko situé, wanani wanaishi pale na Mulenge maisha ya wakaaji pale. Nimekuambia hawana shamba, hawana parcelle, hawana wamotari, Habana ba joueur. Uko unasikia bwana journalist? Hao Wanyarwanda ni watu wa kuleta uhasama katika nchi. Wasikia wana journalist? Ni amani itaweza kurudia wakati watakubali haki ya mkongomani iweze kuheshimika, na wao wajikamate kama wao Wanyarwanda, waitwe Wakongomani, hakuna problem. Kuna Wakongomani wengi walizaliwa Rwanda, bwana journalist, hawajawahi kujiita kama wao ni Wanyarwanda, na hawajawahi kuvamia mlima moya wa Rwanda kama wao ni mlima wao. Unasikia bwana journalist? Kwa nini wao sasa wakati walipewa mission, kinachowafanya kuikaa humu ndani ya Kongo, wamepata mission ya Waoccidentaux kwa kupora mali ya nchi, kama unavyoona makokaine inaenda, watu wako wanakufa Nord Kivu, wana journalist. Jua nini ya minerais. Nchi yetu ina utamu wa minerais na ndio maana tunakufa.
Una kipi sasa cha kuongea kama neno la mwisho kwa ushauri Wanyamulenge, diaspora, Karoti, wote kwa ufupi kama shauri?
Wanyarwanda bwana journalist, hapana kuna Banyamulenge. Kwa mnaweza kusema umoja ni nguvu. Wakongomani walio ndani ya nchi na walio nje ya nchi, umoja ni nguvu na ni njia ya kushinda. Umoja ni njia ya kushinda. Matengano ni udhaifu. Ni kusema ya kwamba tuwe pamoja ili nguvu zetu ziweze kushikamana, sababu Wanyarwanda wao wako pamoja, siwezi kataa kuficha ile sababu hawaheshimu demokrasi. Kama watu hawako wanakufa Nord Kivu, kama watu hawako wanakufa Sud Kivu, ni kwa sababu ya kutuonea sisi Wakongomani. Yamukeni tuambie Wakongomani waamuke asubuhi mapema, kila mtu aone haki yake ya kwamba imeibiwa na wavamizi hawa Wanyarwanda ambao wameingia kwenye nchi yetu, japo wameantidate, wamekaa kwenye nchi siku za kutosha. Haiko njoo waseme waibe haki ya ulinzi wa Wakongomani. Na ndio maana nasema Wakongomani wote walio ndani ya nchi, ambao wako nje ya nchi, tuwe kwa umoja, tuone ya kwamba hii ni swala ya udongo na hatuwezi kuacha. Sisi wote tutakufia nchi na hatuna mashaka ya kufia nchi, kwa sababu hakuna mtu mwenye iko na maisha ya mtu. Sisi kila mtu ana maisha na Mungu anajua maisha ya mtu, na ndio maana tunasema ya kwamba umoja ni nguvu, na tuendelee na umoja ni njia ya kushinda majaribu ambayo tuko nayo, bwana journalist.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.